Vunja hiyo na ukasema ya kwamba hapana, sasa hii ninabadilisha.
Naam.
Uwe mtu wa kwanza kununua gari kwenyu, uwe ni mtu wa kwanza kuweza kufanya harusi takatifu kanisani.
Amen. Mtu aseme amen.
Uwe ni mtu wa kwanza utakayesoma kwenda ng'ambo, utakayepanda ndege. You can break that glass ceiling. Tatizo ni hili ya kwamba watu walikubaliana, na hilo ndio jambo nataka tukaweze kuliondoa.
Naam.
Msikilizaji wangu ambao unasikiliza mchana wa leo, nimekuja tu nikuchochee uondoke ndani ya ukawaida, uondoke ndani ya mambo ya kukubaliana na hali ya kwamba this happens in our family, it is okay. Kuna mahali Paulo anamwambia Timotheo, nikikumbuka imani iliyo ndani mwako, imani isiyo na unafiki, ilikuwa kwanza ndani ya nyanya yako Lois, ikawa ndani ya mamako Eunike, nami na sadiki iko ndani mwako.
Yes.
Kwa hivyo unapata ya kwamba it is a pattern, imetoka kwa nyanya ambayo mama bibi, imekuja kwa mama, imekuja kwa nani? Kwa mjukuu ambaye ni Timotheo. It is something that is recurring. Kwa hivyo wakati mwingine huwa ninaangalia kama nyanyake Timotheo angekuwa ni mtu ambaye alikuwa na mkosi fulani, automatically mjukuu ambaye ni Timotheo angekuwa na ule mkosi.
Yes.
So unapata kwamba kuna vitu vile ambavyo naweza sema hata wakati mwingine ni kama evil inheritance. Iliwahi tendeka kwa mamangu, ambapo unapata ya kwamba hakuwa na, alikuwa kwa ndoa ya kwanza akatoka, akakuwa kwa ndoa ya pili akatoka, kwa ndoa ya tatu ndio akasettle. Inakuja inatendeka kwa msichana. Vivyo hivyo ndio akaweze kusettle, lazima aende mara moja, mara mbili, mara tatu. Wakati mwingine vitu vingine mimi nilifika mahali I denounced, nikasema lile lililotendeka kwa baba halitatendeka kwangu.
Yes.
Lililotendeka kwa mama halitatendeka kwangu. Lililotendeka kwa mjomba halitatendeka kwangu. I am a new generation. Na wapendwa, nataka niwaambie, tusikubaliane. We have the power to refuse. We have the power to begin us fresh. Tuna uwezo, ni sisi tu hatujajua.
Yes.
Tumepewa uwezo na mamlaka wa kukanyaga juu ya nge na nyoka. Biblia inasema hivyo katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 19. Tumepewa uwezo wa kukanyaga juu ya nge na nyoka, wala hakuna vitu ambavyo vinaweza kutudhuru. Kwa hivyo tuna huo uwezo pia wa kuweza kukata.
Naam.
Andiko yanasema nini katika kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 10 na mstari wa 9 na 10, ya kwamba ninakupa uwezo wa kubomoa. Maandiko yanasema kwamba Mungu akasema, akagusa kinywa cha Yeremia na akamwambia kwamba nimekupatia uwezo wa kujenga na kubomoa, wa kupanda na kuweza kung'oa.
Yes.
Kwa hivyo unapatia kwamba, na in fact ukisoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 13, mstari wa 15, naamini Biblia inasema ya kwamba kila pando ambalo halikupandwa na Baba tunang'oa kwa mizizi. We are uprooting it by its roots. Kwa hivyo kuna mambo mengine ambayo sio pando lililopandwa na baba, lakini lilipandwa na madhabahu ya ukoo. Lilipandwa na zile laana za kiukoo. Tuna uwezo wa kung'oa.
Yes.
Nasema hapana. Hii mambo Mungu alikusudia ya kwamba tukaweze kuishi katika ndoa, tukajivunie kuwa katika ndoa. Mungu alikusudia. Unapata kuna wakati mwingine nilikuwa nasema ya kwamba hata katika maisha ya ndoa unapata mama anaambia msichana wake, unajua tu maisha ya ndoa ni kuvumilia mwanangu, hata sisi ndio uone tufika mahali ambapo tulifika na babako tulivumilia. Mimi kwangu nilisema sitavumilia, sitaki kuvumilia. Kama nyie mlivumilia ilikuwa ni wakati wenu.
Kwenu.
Maandiko yanasema ya kwamba Adamu alikuwa na upweke na Mungu akaona amtengenezee mwenzie katika ndoa. Sasa kama umetengenezewa, maandiko yametaja upweke. Upweke, mtu aliye na upweke, tukiangalia tu ile mandhari, ile taswira, ni mtu ambaye amejisononesha. Sasa iweje tena umeletewa mwenzio ambaye inafaa kuondolea upweke na unajisononesha?
Aha.
Don't you see that is the devil? Sio, ni mambo ya shetani, si ya Mungu.
Naam.
Mungu hakukusudia tukaweze kuwa na upweke.
Yes.
Ndio sababu anasema kuna watu wako katika ndoa lakini wanakaa kama wajane, wengine wanakaa kama wagane. Yeah? Yani upo upo tu. Hayo ndio mambo nataka tukataane nayo.
Msikilizaji ambao unanisikiliza, wengine ni watoto katika familia, lakini wanakaa kama mayatima. Baba hayupo, hayupo, wapo wapo tu. Hayo ndio mambo nimekuja tukatane nayo. Na mpendo ambao unanisikiliza, uko katika ile hali, katika masafa haya, mimi ninakutangazia ukombozi siku ya leo. Ninatangaza Mungu alete urejesho. Huenda umechukua miaka mingi ukikaa katika ile hali. Huenda kuna dada pale ananisikiliza, hata saizi amekaa juma moja, mwezi mmoja, hajawahi ona mume wake. Yupo ndio, panaambiwa kwamba you are Mrs. So and so. Kuna mume ako pale. Pengine niliona mpaka mwanaume anachukua mtoto mdogo anang'ang'ana naye mpaka kazini. Mama aliondoka akienda. Ninatangaza siku ya leo, miaka zilizoliwa na nzige zinarejeshwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna Mungu ambaye ako mbinguni, ana uwezo wa kuweza kurejesha.
Amen.
Hatutakubaliana tuna mambo kwa sababu yako. Ni sawa tu, wacha tu ikuwe hivyo, wacha tu niitanishwe. Wapendwa, we can restore that peace in the families. We can restore that good association. Tunaweza rejesha ule uhusiano mzuri, kupigana pambaja, kucheka mkifurahiana. Yale mambo ambayo yamekuwepo ya kwamba mkiona wawili wanatembea barabarani wanapigana pambaja wakicheka, sio mke na mume. Mnaweza tembea mke na mume mkipigana pambaja, mkicheka, mkifurahiana. Na hakika hayo ndio mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Mkae katika mafamilia. Wakati mwingine unatembea katika familia unapata ya kwamba mkiwa pale mnacheka, mnafurahia. Immediately wewe mgeni unapoondoka, familia inarejelea huzuni. Hawawezi wakafurahiana pamoja, hawawezi wakacheka pamoja. Siku ya leo ninatangaza ya kwamba juma hili Mungu akaweze kuwatendea jambo.
Amen.
Mungu akaweze kuleta urejesho katika hiyo familia ambayo imekuwa ikiugua, familia ambayo haijawahi jua upendo, familia ambaye haijawahi tambua ule uzuri wa kufurahiana katika ndoa, familia ambaye watoto wakimuona baba wanaona ni kana kwamba ni simba ameingia. Natangaza siku ya leo, si Mungu akawatendee, neno amani likapate ni sehemu yake, msamiati amani ukapate uzuri wake katika familia, na naamini ya kwamba itakuwa ni vyema siku hii ya leo. Wewe ambaye unanisikiliza, we have a God in heaven, na natangaza ya kwamba kuna kitu kinatendeka katika ulimwengu wa kiroho. May God restore you. May God bring you back where you are supposed to be. Kama kuna jambo limekuwa likifanyika mpaka imefika mahali, by the way, kuna wakati fulani nilikuwa naongea na mtu ananiambia, "Pastor, sisi ikifika mwezi wa nane tu katika ukoo wetu lazima tuzike." And actually tukawa tunaangalia fulani alikufa wakati fulani, fulani alikufa wakati fulani, mwaka fulani. So unapata kwamba ikifika mwezi wa nane wao wanasubiri tu, na wamekubaliana, wameona kwamba ni kama jambo la kawaida. Siku ya leo ninawakatanisha na hiyo pattern katika jina la Yesu Kristo. Wengine wamekuwa kiaga kwa maajali na imejulikana tu ya kwamba hii familia huwa wanaaga kwa maajali. Ni jambo ambalo linatokea, linajirejelea.
No.
Kama kuna kivuli na maroho ya watu waliokufa kwa maajali inawaandama, natangaza siku ya leo mnakatanishwa katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ya kwamba kuna familia ambazo kuna mwanga unashuka juu yao na wanapata maisha mapya kuanzia siku ya leo.
Amen.
Mungu akaweze kuwaonekania, Mungu akaweze kuwaweka huru kutokana na kila family pattern.